Salama.
Diva the Boss.
Au Diva, mambo?
Mambo mabaya Kasimu, huku kuna kesi.
Kesi gani tena?
Baby Drama kwa nini umemremove kwenye group? Kafanyeje?
Nimemremove kwenye group?
Imekuwaje manager? Inakuwaje?
Ah, David. Mbona mmeishtukiza hivi ghafla jamani?
Si unajua sisi tuko kazini hapa. Tuna magari mapya ujue, hatutaki mchezo na kazi. Kweli umemremove kwenye group?
Hamna. No, kuna unajua kwenye kila uongozi na kila sehemu kuna vitu ambavyo vinakuwa ni discipline.
Ah, okay.
Na ukiwa kwenye swala la discipline, likija kwenye discipline na sasa sisi Wasafi tuko very strict sana kwenye discipline. Ndio maana discipline yetu inaanza kuanzia kiongozi wetu ambaye uzuri kwa naye mwenyewe unamjua.
Okay.
Is very humble na ni very good person.
Kabisa.
Kwa hiyo kwenye kila kazi kuna sheria na misingi ambayo inakuwepo. Kwa hiyo kwenye kazi ambazo zilikuwa zinatokea, kwa hiyo kwa Baby Drama kidogo kulikuwa na utovu wa nidhamu kwa siku chache ambayo yeye mwenyewe pia aliweza kuadmit.
Ah, okay.
Kuna vitu vingine hatuwezi kuzungumza kwa kila mtu, utovu wa nidhamu wenyewe ulikuwa vipi, lakini ni vitu tu ambavyo vinatokea yani kwenye kila kazi. Kuna wengine ambao wanasimamishwa, kuna wengine ambao wanafukuzwa, wengine wanafanya nini. Lakini kiuhalisia Baby Drama yupo kwenye kipindi ambacho cha discipline, lakini bado yupo ndani kwenye team, hamna mtu yoyote alomfukuza kwenye team, ila tu amepitia kipindi cha discipline.
Ah, okay. Which is very okay kabisa nafikiri.
Yeah, which is very okay, ambayo hiyo inafanyika kwenye kila sehemu. Yani hata I believe hapo uzuri pia na mimi nipo kwenye management ya Wasafi na yeye mwenyewe unaijua kuwa ni easy, hata yeye mwenyewe pia kuna vitu ambavyo vikitokea lazima utapewa warning letter, utapewa nini.
Kabisa. Kweli.
Lakini sasa kwa uzuri sisi bwana hatuna elimu hiyo, lakini tumejikusanya ni vijana ambao tunatafuta riski. Kwa hiyo kutafuta riski lazima kuwe kuna uongozi.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo sio eti ni vitu labda ni vikubwa sana, hapana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vikiwa vinatokea ndani ya timu au ndani ya uongozi, kuna action lazima zitokee ili kwa ajili ya mtu kujifunza.
Kweli. Kabisa.
Kwa sababu sisi Baby Drama tulikaa naye tukajaribu kuongea naye kwa njia nyingi sana, yani sio njia ndogo, tulijaribu kuongea naye kwa njia ambazo sisi tunaweza, yeye mwenyewe pia alikiri kosa lake, alitueleza vitu vyake tukamuelewa, lakini sasa tukamwambia kuwa kutokana na hivi vitu vyote vinavyoendelea, lazima kwanza kuna action lazima zitokee, ambazo hizo action zina muda na yeye mwenyewe anajua, lakini still bado yupo kwenye timu yetu, hamna mtu aliyomkataa.
Kweli.
Ndio maana unakuta mpaka sasa hivi bado anafanya kazi za Wasafi. Ukimkuta kwenye video uzuri, kwenye video ya Komasava yupo, kwenye video nyingi ambazo kuna video nyingine ambazo zinatoka ambazo bado ambazo ni project za Mbosso bado yupo, project za msanii yote Wasafi yupo. Kama ukimwangalia kwenye video ambazo project za Zuchu pia naye yupo.
Kweli.
Kwa hiyo yupo kwenye kipindi cha discipline, lakini hajafukuzwa wala hajasimamishwa sehemu yoyote, hapana.
Yupo kwenye kipindi cha mpito ambacho mfanyakazi yoyote anaweza kupitia akikosea.
Ya, lazima apitie kwa sababu unajua kwenye kuishi na watu kila mmoja unamkuta na tabia yake.
Kweli.
Kwa hiyo inahitaji sana busara kubwa kuweza wote muwe na lengo moja. Mara nyingi inakuwa wote tunakuwa kwenye lengo moja, lakini sometimes kuna wengine ambao wanajisahau. Kwa hiyo wengine ambao wanajisahau wanatakiwa kuwakumbusha, na kuna ukumbusho kuna njia nyingi za kukumbusha.
Kweli.
Kwa hiyo sisi tulitumia njia ambayo sisi kwa upande wetu tuliona ni sahihi, na tumeona kweli matokeo yake kiuhalisia. Baby Drama tunaona anabadilika, ana change, anajitahidi hivyo. Kwa hiyo which kwetu sisi tunaona ni kitu kizuri sana.
Kweli.
Na by the way, napenda pia ni mcongratulate kwa new car, new ride, tukutane Sheli.
Kabisa. Kabisa, nimemwambia ulimpongeza, ndo hapa sasa hivi unampongeza.
Yeah, nampongeza sana.
Asante.
Ni vizuri unajua kiukweli.
By the way, katika watu ambao sisi Wasafi we are very proud of. We are very proud of Baby Drama. Sio kwa unafiki au kwa nini, we are very proud.
Kabisa.
Tunaziona struggle zake. Unajua kumkuta msichana mdogo kwa umri wake anafanya vitu ambavyo vinaonekana worldwide.
Trust me, ukiwa kwenye timu ya Wasafi mpaka unakubaliwa kuingia kwenye video, wewe jua ni mtu mkubwa sana and we all appreciate hicho kitu.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Maana mimi juzi wakati naenda kulipia gari yangu akaniambia Wasafi sasa hivi amjambo, kila mtu anunua gari.
Kwa hiyo
Baby Drama kaagiza gari, nikaambia sisi bosi wetu hataki siteseke teseke hivi.
Kabisa kabisa kabisa. Wasafi hatupo kinyonge bwana.
Kabisa kabisa.
Hajai kuwa kinyonge bwana.
Do you miss her?
Yeah, we really miss her. Ila kwenye kitu ambacho unajua hata mtoto wako akiwa amekosea, kuna kipindi ambacho analia na wewe nakupenda sana, lakini kuna vitu ambavyo unavifanya just kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya matokeo ya mbeleni. We really miss her and trust me, hamna mtu yoyote ambaye ana ubaya na Baby Drama.
Naelewa.
Yaani haijawahi kutokea.
I understand.
Kwa hiyo asije akajiona labda sisi tumefanya kitu ambacho hapana. Ni kitu ambacho kinatokea sehemu zote.
Naelewa, nimeelewa sana. Una lolote la kumwambia? Yuko mbele yangu hapana kusikiliza.
The only thing ambayo naweza nikamwambia Baby Drama, naweza nikamwambia Baby Drama ni kuwa she's a very talented person. Sana. Yaani katika watu ambao wapo very talented, Baby Drama she's very talented. Na kitu ambacho napenda kumshauri, whatever she's doing, whatever struggle anazozifanya, trust me, dunia inaona.
Lavidavi.